Nitakuletea ujumbe kwa ajili ya wanawake na makusudi tuliyoyabeba, na pia nitakuletea ujumbe wa ibada ya siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, haleluya. Haleluya. Sasa mimi napendaga watu wanaosemaga amina kubwa. Sasa mtajua wenyewe. Haleluya. Tumekuja kumsifu Bwana Bwana. Basi nitakwenda kuyasoma makusudi ambayo mwanamke ameagizwa kuyatenda na kuyatimiza. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi letu la kwanza ni kuziletea nyumba zetu baraka. Kama tulivyoimba, kusudi letu la kwanza kuletea nyumba zetu baraka, lakini mwanamke huyu huyu anaweza akafanyika mlango wa kuletea nyumba yake laana. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke anao uwezo wa kusababisha baraka, anao uwezo wa kusababisha laana, anao uwezo wa kusababisha kufungwa, anao uwezo wa kusababisha kufunguliwa. Tuombe. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya maneno yako. Asante kwa kuwa wewe ni mwema, ni mwaminifu. Libarikiwe jina lako litupalo afya kila wakati, linalotuinua na kutusimamisha, kutufanya kuwa hai leo. Ni wakati tunasikia maneno yako, tutie nguvu Bwana. Sema na mioyo yetu, tubadilishe kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amen. Haleluya. Mwanamke huyu huyu anaweza kawa sababu ya baraka kutokea ndani ya nyumba yake, alafu anaweza kawa sababu ya laana kutokea ndani ya nyumba yake. Kwa nini ni sababu ya laana ndani ya nyumba yake? Nianzie hapo. Kwa sababu mwanamke asiposimama katika nafasi yake kusababisha baraka itokee, laana inatokea, kwa sababu yeye kaachia mlango wa shetani kufanya kitu katika nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa umesimama mwanamke kuziletea baraka nyumba yako, zile baraka zitakuja kwa sababu wewe ndio mlango wa kusababisha zile baraka ziweze kuingia. Sasa tunaimba baraka, tunaimba baraka, lakini hatuzioni baraka. Kwa nini hatuzioni baraka? Kwa sababu wewe mwanamke, mimi mwanamke sijasimama kwa nafasi yangu kuzitaka zile baraka zije. Haleluya. Unazitakaje baraka? Ni kwa kumtafuta Mungu. Mwanamke anayemtafuta Mungu siku zote huona baraka, siku zote huona furaha, hayaoni majuto. Siku zote huona uponyaji, haoni ugonjwa. Siku zote huona kutoka, haoni kukwama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe mwanamke ambaye unaona baraka ndani ya nyumba yako zimefungwa, au baraka za kufaulu watoto wako hazipatikani, wakwako kila siku ni wa mwisho, jiulize swali, sio mwanangu hana akili, hapana. Mimi mzazi nimesimama wapi ili akili ya huyu mtoto inuke? Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa wa kwanza kulaumu baba yake, hizi akili za baba yake. Sio kweli. Hata kama ana akili za bibi yake, lakini mwanamke simama kwa nafasi yako, huyu mtoto aweze kuinuka kutoka wa mwisho kuwa wa kwanza, kutoka kwenye ufaulu wa D awe anapata A. Baba hawezi kusimama hivyo. Yeye atakwambia umesoma? Ndio. Umepata, umekosa? Akisema nimepata, hata kama amekosa, yeye amemaliza, ameenda. Lakini wewe ndio unayejua huyu kakosa. Narudi magotini kumtafuta Mungu kwa ajili ya akili ya huyu mtoto. Mtoto atakuwa wa kwanza. Kusudi la kwanza hilo litakuwa limetimia. Kusudi letu la pili, kuliletea kanisa baraka. Tunalileteaje kanisa baraka? Kwa kumtafuta Mungu siku zote. Kanisa linainuliwa na wanawake. Kanisa linainuliwa na mabinti vijana na mabinti wazee. Wewe sio kila siku unaingia umependeza huombi. Unaingia umependeza hufanyi chochote kinachomhusu Mungu. Ukiondoka umeondoka, kanisa lile wako hivi, kanisa lile wako hivi. Tatizo sio kanisa, tatizo ni wewe mwanamke. Hujasimama kwenye nafasi yako. Mwanamke akipona, kanisa limepona. Mwanamke akipona, familia zimepona. Mwanamke akipona, huduma zinainuka. Mwanamke akipona, kanisa nalo linapona zaidi. Mwanamke akipona, taifa linapona. Mwanamke akipona, wachungaji wanapona. Mwanamke akipona, watoto wanapona. Mwanamke akipona, ukoo wa yule mwanamke unapona, kwa sababu yuko mwanamke anayejitambua. Mwanamke huyu ni mwanamke wa mithali aliyesema, ni nini mwana wa tumbo langu? Alimuuliza mtoto wake swali, alitaka kujua nini kinachomsumbua. Lakini ndani ya kanisa mambo hayaendi vizuri, vitu haviendi vizuri, watu wanagombana.
Sawa sawa, Mungu anakwenda kufanya mageuzi, Mungu anakwenda kufanya mapinduzi, Mungu anafanya kitu cha tofauti sana ambacho tutaona ni cha ajabu mno kwetu. Haleluya. Tunaliletea kanisa baraka. Tunalisemea mema kanisa letu. Huko ndiko kuletea kanisa baraka. Sio umekutana na mtu anasali sio kanisa gani? Kanisani kwetu Bwana kuna 1 2 3. Wewe unaliletea kanisa laana. Mungu atuponye katika hilo. Tulinenee kanisa letu mema. Huko ndiko kuletea kanisa baraka. Kitu cha tatu au kusudi letu la tatu, kumletea mchungaji baraka. Hapa pana shida. Hapa pana tatizo. Watu wengi wanapigwa bila kujijua. Hapa kwenye kumletea mchungaji baraka, wanawake tumekuwa wa kwanza kuwasema wachungaji vibaya pasipo kujua hawa tunaowasema ni watumishi wa Mungu wanaokesha, wanaolia usiku na mchana kwa ajili ya roho zetu, kwa ajili ya maisha yetu tuishi vizuri, tusigongwe na magari, tusipatwe na shida zozote. Lakini tumekuwa wa kwanza kuwanenea mabaya, tumekuwa wa kwanza kuwaona hawafai. Lakini sikiliza nikwambie, kadri unavyopigwa ndivyo ambavyo unazidi kujisahau. Sasa nakupa uponyaji, acha kumsema vibaya mchungaji. Wewe nena mambo mema, ingia kwenye magoti muombee. Ukishamwombea mnyanyue kwa Mungu. Haijalishi ana madhaifu kiasi gani, ni mwanadamu, ana damu na nyama. Cha msingi ahukumuye kwa haki ni Mungu. Mletee mchungaji wako baraka kwa kwenda kumsalimia, kwa kufanya chochote kitu, kwa kumwombea kila wakati. Muone ni sehemu ya kwanza hata katika familia yako, kumbeba katika maombi. Acha kusema maneno, utazidi kupigwa na Mungu, kwa sababu unapomsema ndivyo makaa yanavyozidi kujipalia kwenye ulimi. Wanawake, ndimi zetu zipate kupona. Haleluya. Haleluya. Kumletea mchungaji baraka. Hebu msemee mema, uone mema wewe hayajakupata. Biblia inasema akulaania atalaaniwa, akubarikia atabarikiwa. Mbariki uweze kubarikiwa. Unapomlaani hata kama amekukosea, utalaaniwa wewe, kwa sababu yeye ni chombo cha Bwana. Hukumu yake anaitoa Mungu, sio wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema na wanawake, nasema na kanisa zima. Tupone kanisa zima. Tumtake Bwana aturekebishe, atutengeneze. Haleluya. Kusudi letu la nne, kuletea mji wetu baraka. Unasomekaje unakoishi? Wewe ni barua njema au ni barua mbovu? Matendo yako yanampendeza Mungu au yanamdhalilisha Mungu? Kuletea mji wetu baraka. Mwingine unaposema tunaenda kuhubiri stendi, atakupa excuse kama 5. Hawezi kuja stendi kwa sababu maisha yake sio ya kumpendeza Mungu.
Kweli.
Hawezi kusogea mahali pale kwa sababu njia zake sio sahihi mbele za Mungu. Lakini kuletea mji wetu baraka, tufanyike baraka kuanzia tunapoishi.
Amina.
Hata kama wengine hawaoni, wanapokea ulinzi kutokana na yale maombi unaomba. Watu wakifika wanajua kabisa huyu ni mlokole. Wamekutofautisha na wale waliokuzunguka. Lakini wewe ni mlokole, unafanana na wale wale. Hata kupeleka injili huwezi, kwa sababu matendo yako kwanza hayajakuhubiria wewe mwenyewe, yanakuharibu wewe mwenyewe.
Hatari.
Tufanyie mji wetu baraka zetu zionekane. Zile baraka tunazozifanya katika miji yetu, tunafanyika barua, tunasomeka hivi kama karatasi. Mungu atubadilishe. Kanisa ndo sababu ya kwanza maasi yanatokea, kwa sababu kanisa tumeacha wajibu, especially mwanamke. Maandiko tutasoma baadaye. Tumeacha wajibu wetu. Tuletee mji wetu baraka, tunauombea ndio. Unavyoomba toka. Umepanda kwenye pikipiki, mshuhudie yule unayeandaa kuendesha. Mwambie habari za Yesu. Halafu yeye atajua, kwa sababu wewe kazi yako kunena, anayeokoa ni Mungu. Lile neno unalolipanda ni mbegu. Roho Mtakatifu atazidi kumshuhudia siku baada ya siku. Utakuja kukuta mwaka usiotarajia yule yule ameingia kanisani. Kumbe ile ulipanda ni mbegu na Mungu ameipalilia, imeota, amefika kanisani. Tuletee mji wetu baraka, tusifanyike laana katika mji wetu. Wanawake tuko wapi? Baada ya kuletea mji baraka, tunaleta laana kwenye mji. Vilio vinalia kwa sababu wanawake hatujasimama. Watoto wanalawitiwa kwa sababu wanawake tumejisahau, tunajihesabia haki. Nitasimama mimi na familia yangu. Kuna mwanamke mmoja amenitumia ujumbe jana.
Mshukuru Mungu. Kuna ujumbe fulani nimekatupa mtandaoni. Akaniambia namshukuru Mungu kwa ajili ya ujumbe huu. Lakini ujumbe huu unanifanya Mungu, namuomba Mungu anifanye mimi kuwa muombolezaji wa familia yangu na watoto wangu. Sikiliza, hii ni roho ya ubinafsi. Familia yako na watoto wako. Mimi nikamjibu, nikamwambia Mungu akufanye kuwa muombolezaji sio kwa familia yako tu, kwa taifa lako, kwa nchi yako, kwa watoto wanaopitia katika mazingira magumu, na kwa wanawake waliojisahau. Sasa akisimama mwanamke mmoja, hii taifa letu linapona. Kusudi la tano, kuletea taifa baraka. Hapa sasa, kuliletea taifa baraka. Hivi wanawake tuna uchungu kweli na hili taifa? Hatujawahi kukaa giza miaka hiyo. Giza linaendelea siku baada ya siku. Wapo wanawake ndani ya kanisa afu tunaimba, tunamtukuza Bwana, tunanena kwa lugha, kila mtu analilia vikoba vyake huko anadaiwa madeni kama hajielewi. Yaani mwingine analia watoto wangu sijui wamefanyaje, lakini tumesahau kuna kitu kinaitwa taifa, na kitu kinaitwa taifa. Nikwambie, Mungu ana uwezo wa kubadilisha. Kuna sehemu katika Biblia ilisema hivi, wale walioupindua ulimwengu wamefika mpaka huku. Sasa sisi wanawake tukisimama kwa nafasi yetu, malaika atatumwa na Mungu kupindua ulimwengu mpaka kule, na sauti itasikika, wale walioupindua ulimwengu wamefika mpaka huku. It means kuna wanawake wamesimama kulibeba taifa tu. Usichanganye taifa na nyumbani kwako hakuna mboga. Usiyasumbukie ya kesho. Ukitaka kubeba taifa beba. Haya majanga yanayotokea ni kwa sababu wewe mwanamke na mimi hatujasimama sawa sawa. Bado hatujauona ule usukani wetu kwamba sisi tunaweza tukaendesha nchi. Tunaiendesha katika ulimwengu wa roho. Hata kama wewe huwezi kuwa rais, tunakuwa marais katika ulimwengu wa roho. Hebu wewe mwanamke sema mimi ni rais. Kuanzia sasa tambua nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini nafasi ya mwanamke katika kanisa au kibiblia? Isaya 58 mstari wa 12. Nafasi ya mwanamke kibiblia. Hapo nitaenda haraka haraka. Utaisoma hiyo. Mimi binafsi nimesema hivi, Mungu ametupa nafasi ni nyingi sana, lakini kwangu nimeziweka 4 ambazo nimemwomba Mungu kaniambia hizo tu, na ninazo nyingi ambazo naweza nikazisema sana, lakini nafasi hizi 4 zitatufanya tutoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hata kama wewe ni mwanaume, bado una nafasi ya kwenda kumwelezea mke wako kwamba Mungu amekuamini katika eneo hili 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 hili. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametupa nafasi sisi wanawake ya kusimama mahali palipobomoka. Maadili yamebomoka, Mungu ametupa nafasi ya kusimamia hapo. Hapo ndipo mahali palipobomoka. Utamaduni wa kigeni unaingia makanisani, Mungu ametupa nafasi ya kusimamia hapo. Wanawake kulia na kumlilia Mungu zaidi ili utamaduni wa kigeni usizidi kuingia makanisani. Tunafanya kama ni sheria, ibada zetu zinakuwa kama liturujia. Hatutaki kumruhusu Roho Mtakatifu atawale. Sisi ndo tumepewa nafasi ya kusimama mahali palipobomoka. Mahali palipobomoka ni familia yenye majuto sana. Mahali palipobomoka ndoa zinasumbua sana. Mahali palipobomoka uchumi unayumba sana. Mahali palipobomoka magonjwa yamezidi. Mahali palipobomoka hakuna mpenyo, hakuna kutoka, hakuna kuendelea, ni kushuka, ni kushuka, ni kushuka. Hapo ndipo mahali palipobomoka. Chukua nafasi yako, endelea mbele mwanamke. Umesema Mungu umenipa nafasi ya kusimama mahali palipobomoka. Nimejitambua sasa, ninarudi na kusimama katika nafasi yangu. Ninataka jambo hili litoke, na kuhakikishia Mungu analitoa kwa sababu amekuamini. Haleluya, haleluya, haleluya. Sifa ya mwanamke wa pili au nafasi ya mwanamke ya pili inasema mwanamke ni mlinzi wa agano na kusudi la Mungu.
Amina.
Mwanamke ni mlinzi wa agano na kusudi la Mungu.
Amina.
Mithali 14 mstari wa kwanza. Mwanamke ni mlinzi wa agano na kusudi la Mungu. Kwa nini ni mlinzi na agano? Kumbe kuna ulinzi, kumbe kuna maagano. Mwanamke asome 14 mstari wa kwanza.
Mithali 14 mstari wa kwanza unasema, kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe.
Kila mwanamke, sio kila mvulana. Wewe ni binti, unajifanya mimi siji kwenye chama, eti mimi bado binti, sijui mtoto. Hapana, Biblia haijakuchagua na miaka 2 na miaka 5. Imesema kila mwanamke aliye na hekima huijenga nyumba yake. Nyumba yako ni ipi? Unaijenga nyumba gani? Moyo wako unaujengaje? Unajiwekaje na Mungu? Kila mwanamke huijenga nyumba yake. Kila mwanamke hulijenga kanisa. Kila mwanamke hujenga mji wake. Kila mwanamke huponya familia yake. Kila mwanamke husimama kwa nafasi yake, kwa sababu yeye ni jeshi. Jeshi likizubaa, nchi inavamiwa, lazima inatekwa tu. Lakini jeshi likisimama imara, nchi inapona. Kila mwanamke aliye na hekima, wewe una akili timamu, una ufahamu na uwezo wa kutafuta pesa asubuhi mpaka jioni, hujatoa hata dakika 5 za kumwambia Mungu ninakushukuru kwa sababu ya watoto wangu wako shuleni. Hujui ni nani anawasimamia kule, hujui ni nani anawalinda kule, lakini mwambie Bwana, ninarudi leo, nilikuwa sijitambui. Kila mwanamke aliye na hekima huijenga nyumba yake kwa neno la Mungu, kwa kumtafuta Mungu, kwa kuutafuta uso wa Mungu, sio mara moja, kila wakati. Kila mwanamke hapo ni kila mwanaume pia anasimamia nyumba yake, kwa sababu mwanaume ni kichwa cha nyumba. Mwanaume kama ni kichwa, unamwachia mwanamke awe kichwa, wewe ukawa mkia, utajua nyumba hii lazima mwanaume atakuwa yuko chini ya mwanamke tu. Mwanamke atatoa amri, hiki kiwe na hiki kisiwe. Lakini mwanaume ukijitambua, mwanamke huyu atakutii. Wanaume wameumbwa kuwapenda wanawake, wanawake wameumbwa kuwatii waume zao. Lakini kusipokuwa na hayo mambo mawili, kupenda na utii, vitu vitaenda vibaya. Kilichokosekana kwa wanawake ni utii mbele za Mungu, utii mbele za viongozi wao, utii mbele za wachungaji wao, utii mbele za waume zao. Tatizo sio mume, tatizo ni wewe mwanamke. Tatizo sio mtoto wako, tatizo ni wewe. Tatizo sio ndugu zako, tatizo ni wewe uliyemjua Mungu. Mwanamke aliyemjua Mungu, tatizo ni wewe. Jiulize, kwa nini mimi ni tatizo? Swali utapata na jibu lake litakuja. Kwa nini mimi ni tatizo? Jibu lake ni kwa sababu umeacha wajibu wako. Umeacha kusimama. Umeacha kumwita Mungu kwa ajili hiyo. Wewe ndio tatizo. Kwa nini ni tatizo katika kanisa? Kwa sababu umefungua mlango. Ndani ya moyo wako hakuna kweli, kumejaa majuto na masengenyo. Ndani ya moyo wako kuna shida, ndani ya moyo wako kuna hukumu nyingi. Unaona wengine si kitu, wewe ni bora kuliko wengine. Tatizo sio wao, tatizo ni wewe. Haleluya, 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 haleluya. Huyo ni mwanamke wa Mithali. Mwanamke mpumbavu huibomoa nyumba yake. Nakwambia kanisa linaweza likajaa ndani ya sekunde moja, lakini kanisa linaweza likatawanyika ndani ya dakika moja kwa ulimi wa mwanamke mmoja. Mungu atusaidie wanawake. Mungu atusaidie wanawake. Mungu atusaidie wanawake. Nafasi ya tatu ya mwanamke, Mungu amemfanya mwanamke kuwa muombolezaji. Mwenyekiti, nisomee Luka 23, 27, 28. Jitambue mwanamke, nafasi yangu iko wapi? Machozi yako unaliaga wapi tu? Wewe kila kidogo tumekwazika unalia. Nani amekusema vibaya unalia. Unaweka uchungu moyoni unalia. Umesahau kuna kulia mbele za Mungu ili Mungu aweze kuponya familia, ili Mungu aweze kufanya jambo la tofauti. Umesahau kuna kulia mbele za Mungu kwamba machozi yetu yanathaminiwa na Mungu. Mwanaume atajikakamua kweli kweli atoe machozi, lakini yupo mwanamke ambaye amefanyika kuwa muombolezaji.
Neno la Mungu linasema, mkutano mkubwa wa watu wakamfuata na wanawake waliokuwa wakijipiga vifua na kumwombolezea. Yesu akawageukia akasema, enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi, bali jililieni nafsi zenu na watoto wenu.
It means kulijaa kitu, maumivu ya Yesu yaliingia vifuani. Hebu mwanamke, jipige kifua chako, sema kifua changu kibebe jambo la kuponya kanisa, kuponya familia, kuponya taifa, kuniponya mwenyewe. Machozi yangu yawe sababu Ya wengine kubadilika. Machozi yetu yawe sababu ya kanisa kuendelea mbele. Machozi yetu yawe sababu ya kanisa kusonga zaidi. Machozi yetu yawe sababu kuwafanya wengine wazidi kumpenda Mungu. Sio tunalia eti kwa sababu fulani ameniumiza sana. Yale machozi hayana faida. Machozi yenye faida ni kulia mbele za Mungu kwa ajili ya kanisa, ni kulia mbele za Mungu kwa ajili ya taifa, ni kulia mbele za Mungu kwa ajili ya watoto wetu, ni kulia mbele za Mungu kwa ajili ya uchumi unaoyumba, ni kulia mbele za Mungu kwa ajili ya nchi yetu ambayo inapata majanga. Machozi yetu yana faida. Mabinti zetu leo, sisi mabinti tunapita katika mazingira magumu, wanahitaji machozi ya wanawake ambao wamemjua Kristo. Hawa wanawake wakipiga magoti na kulia, hawa mabinti watafunguka. Jamani wanawake, tunalia kila siku, kaniumiza, kanikwaza, kanitendea hili, kanifanyia lile. Lakini kuna mwanamke mmoja yuko kona fulani, yeye hasemi, hanunguniki, anadondosha tone moja, la pili, la tatu, la nne, anamwambia Bwana kumbuke mama Mainya, Bwana kumbuke mchungaji Sara, Bwana kumbuke fulani. Hajataja watoto wake, kupitia yale Mungu anaponya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi ya nne na ya mwisho, mwanamke ni mlinzi wa mtoto wake wa kiume. Leo hii watoto wa kiume wanavamiwa na mamama makubwa. Nakupa hela, nakupa hiki, nakupa hiki, njoo kwangu. Matoto ya kiume hayana uwezo wa kukaa na wazazi wao. Leo wanawake mmeacha wajibu wenu wa kukaa na watoto wenu wa kiume, kuwauliza maswali, una shida gani mwanangu? Soma hiyo Mithali 31 mstari wa kwanza mpaka wa 3, utakueleza huyu mwanamke wa Mithali alipogundua mwanae hayupo sawa, alimwendea kwa upendo. Sio baba yake alienda, hapana. Baba yake anasema wewe utajua maisha yanavyoenda, lakini mama atasema mwanangu, Mungu atakuinua, Mungu atakuepusha na hao mabinti vinyoka. Kuna mabinti sasa hivi wanatumia pesa kuwataka vijana kwa sababu wanajua kijana hana kazi, anatumia pesa zake kumrubuni kijana. Uko wapi mama kumrekebisha huyu mtoto wako akae naye vizuri? Wewe kaa na mtoto wako chini, alafu muelezee, mwambie huko unakokwenda unapotea. Wamama tumeacha huu wajibu wa kuongea na vijana wa kiume, tunaona kama watoto wasiofaa, tunapenda kuongea na mabinti. Tumeacha wajibu wa kuongea na vijana wa kiume. Hawa watoto wa kiume wanaharibikiwa, hawasemi kwa sababu wanaogopa kunena na mama zao. Mama zangu, simameni, ongeeni na vijana wenu wa kiume, uliza maswali, tumbo linaniuma, una shida gani? Mbona naona kama haupo sawa? Alafu usimwendee kwa kumfokea, mwendee kwa upole, mwambie una shida gani kijana wangu. 31. Mstari, soma mstari wa pili tu na watatu natosha.
Ni nini mwanangu? Tena ni nini mwana wa tumbo langu?
Hapo hapo. Hivi ni wanawake wangapi? Sikilizeni, kuna kitu nakisema hapa. Kuna uvumi unatembea hapa. Mimi nakutana na hivyo vitu, wanakuja kunishuhudia wenyewe, sio kwamba nawafuata. Mtu anakuja kuniambia, napigiwa simu, naambiwa na milioni 1 nikalale naye. Nifanyaje Rebecca? Alafu mama upo nyumbani unasema mwanangu uko salama, hayupo salama. Mabinti wanafanya vitu kuwateka hawa vijana, wanawapa vyakula vizuri, vijana wavivu kupika. Hawataki kujipikia, wanataka kupikiwa. Wanataka kula vizuri, hawataki kujihangaikia. Mzazi simama, ni nini mwana wa tumbo langu? Wewe mzazi, ili swali
Nini mwana wa nadhiri zangu?
ni nini mwana wa nadhiri zangu? Sikiliza, mama anapokuwa ni mjamzito, mama ukamwacha azi amekuja tu, vile vitu, zile nadhiri ulizowekeana wewe na Mungu juu ya kumlea Joeli zinapotea. Joeli ataenda anakotaka kwa sababu mama yake hajatambua, hakumbuki nadhiri zake alizowekeana na Mungu. Nilijiuliza swali, nitasemaje haya mambo? Usinione hivi, nilikuwa namwambia mwenyekiti natetemeka. Akaniambia Bwana atasema. Nimechana makaratasi mpaka jana niko hapa kwenye maombi na chana chana tu. Nahangaika nitasemaje? Ni vikubwa ambavyo hata mimi sijavifikia. Lakini Mungu ana kusudi na kuponya kanisa lake. Ikiwa Mungu
Zako,
Haleluya. Subiri baba. Vijana mpo? Mpo? Mpo vijana? Naomba muitikie. Mpo? Biblia sio mimi. Ndio maana nimesema nilikuwa nahangaika. Msiwape wanawake ugali wenu. Biblia mnasoma vizuri? Msiwape wanawake nguvu zenu. Kwa nini nguvu zenu? Unafikiri Mungu alikuwa anajua ni nguvu ya ugali? Nguvu inayosababisha mwanamke akatoa mtoto. Usiwape wanawake nguvu zako kwa sababu ya tu vitu tudogo tudogo. Ni ngumu kumeza, itakusaidia.
wala moyo wako usiwape wale waharibuo wafalme.
Umesikia? Wala moyo wako usiwape wale wawaharibuo wafalme. Wafalme wa nchi hutekwa na mwanamke. Mwangalie Suleiman, hakutekwa na mtoto wa kiume. Bwana we, alitekwa na mwanamke mwenye maneno laini na kauli nyororo zikamvuta. Sasa wewe usiwape mabinti nguvu zako, usiwape moyo wako wakakugilibu wakakutoa katika kusudi la Mungu. Simama mwenyewe kijana, mwangalie Mungu. Wakati ukifika utampata aliye sahihi wa kwako. Hata pesa zake hazitakupeleka popote. Mwangalie Mungu, atakupa kitu unachokitaka. Haleluya, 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 haleluya. Usiwape wanawake nguvu zako, wala usiwape wanawake wanaoharibu wafalme. Usiwachilie moyo wako ukaingiliwa ovyo. Mara Maria yumo, Janeti yumo, Ashura yumo, Rebeka yumo momo, Ana yumo momo. We utakufa kabla ya wakati. Suleimani alianza vizuri akamaliza vibaya kwa sababu ni mwanamke aliingia pale. Kumbe mwanamke ana uwezo wa kufanya jambo likatokea. Kwa nini usifanye kanisa limsifu Mungu vizuri kwa maisha yako? Kwa nini usifanye kanisa lisimame vizuri kwa uwepo wako? Kwa nini usifanye kanisa lisonge mbele kwa matendo yako? Wewe mwanamke uko wapi Bwana? Mbona upo hivyo umejisahau sahau, unafanya vitu visivyompendeza Mungu? Wapone vijana kwa sababu wamelijua neno leo. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Nimemaliza upande wa wanawake, namalizia tu cha kusema kwa nini tunamsifu Mungu? Kwa nini tunamsifu Mungu? Kwa sababu ya uaminifu wake.
Amina.
Ya kwanza, kwa sababu ya uaminifu wake.
Amina.
Ya pili, kwa sababu ya upendo wake.
Amina.
Ya tatu, kwa sababu ya wema wake.
Amina.
Ya nne, kwa sababu ya rehema zake.
Amina.
Ya tano, kwa sababu yeye ni wa milele. Haleluya, haleluya. Tunamsifu Mungu kwa sababu ya uaminifu wake, kwa sababu ya rehema zake, kwa sababu ya upendo wake, kwa sababu ya uweza wake. Kuna vitu vingi vya kumsifu Mungu, na ya mwisho ya kumalizia, kwa sababu yeye Mungu ni wa milele. Ndio maana tunamsifu Mungu. Utasoma kwa wakati wako Zaburi ya 103 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Utasoma tena Zaburi 37 mstari wa 4, utamalizia na Zaburi ya 40 mstari wa 3. Hapo nitasoma alafu tutakuwa tunasimama.
Amen.
Zaburi ya 40 mstari ule wa 3. Biblia inasema, akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndiyo sifa zake Mungu wetu. Wengi wataona na kuogopa, nao watamtumaini Bwana. Akatia wimbo mpya. Bwana atutilie wimbo mpya. Tunapokwenda kumsifu Mungu, Mungu aachilie wimbo mpya. Bwana aachilie kitu kipya kitakachotufanya tumsifu Mungu. Wewe ondoa makunyanzi yote moyoni, mwambie sasa nimekuja kukusifu Bwana. Afu nataka ufanye kitu, uachilie wimbo mpya. Mungu aachilie wimbo mpya, aondoe machozi. Aachilie wimbo mpya moyoni. Sound of Hope mnakuja. Mimi nimemaliza.